Mke wangu wewe.
Kuhusu nini?
Mke wangu kwa kukosea nini wewe? Kuhusu nini dada hujui? Eh?
Sasa mdogo wangu, ningejua ningekuuliza.
Wewe dada kiboko sana. Umemloga mara kwanza mke wangu ili asipate ujauzito. Tumehangaika wewe, tumehangaika, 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 tumehangaika mpaka tumelimaliza hilo tatizo. Eh? Leo hii mke wangu kapata ujauzito, umemtoa hadi kumbukumbu. Dada, nimekukosea nini?
Mimi
Kumbe nani? Naongea na nani dada? Mimi naongea na wewe. Dada, mimi naongea na wewe, siongee na mtu mwingine yoyote.
hayo unayoyaongea ndio yaliyodili huko kwenu,
I say dada kiboko. Dada kiboko. Wanasemaga duniani kuna watu na viumbe. Wewe dada kiumbe. Mimi nakwambia kweli, wewe dada kiumbe.
sio? Na mdogo wangu, kwanza nakuhurumia, sio kwamba unaniona, nakuhurumia na kuonea huruma. Hivi kweli umri huu unaofikia wewe na elimu yako na kusikia maelimu ya watu wanafundisha, umeshawahi kusikia mtu anafungwa kumbukumbu? Kumbukumbu umeshawahi kusikia?
Kwa hiyo dada hujui kama umemfunga mke wangu kumbukumbu? Eh?
Hiyo miujiza. Haya, niambie, amefungwaje?
Amefungwaje vipi na kati unafahamu kila kitu? Mimba zilikuwa zikai mara kwanza. Sasa hivi kapata ujauzito. Leo unaenda kumtoa kumbukumbu. Asijue nini kinachoendelea katika mgongo wa dunia. Chizisha picha na katoa kila kitu unafahamu. Kwa umemfunga mke wangu.
Sasa umeshawahi kusikia wapi mtu anafungwa kumbukumbu? Eh?
Sasa inakuwaje kuna kitendo ambacho yeye hakiwezi kukijua kwa sasa? Eh?
Naona sasa unataka kunipanda kichwani, sio?
Sio kukupanda kichwani.
Baada ya kuniambia matatizo yanayomkabili mke wako unakuja kunilaumu.
Nitakwambiaje matatizo yanamkabili mke wangu wakati matatizo ya mke wangu unafahamu?
Hebu ondoka basi.
Wewe unafahamu matatizo ya mke wangu?
Nifahamu nini?
Wewe unafahamu matatizo ya mke wangu?
Ningefahamu mimi.
Eh? Wewe unafahamu matatizo ya mke wangu?
Na maana mimi nina akili gani ya kumfunga yule binti?
Sikupandi.
Eh?
Unajua mwenyewe umefunga vipi?
Kwa nini namfuatilia nini?
Dada sikiza nikwambie. Usichezee familia yangu. Dada usimchezee mke wangu. Na hili nakwambia tena mara mwisho, usimchezee mke wangu. Nikirudi tena hapa dada, nitakachokifanya nakwambia kweli dada yangu, dunia itashangaa. Dunia itashangaa.
Sasa wewe unasema dunia itashangaa. Wewe si ndio wa mwisho kuzaliwa? Mimi ndio wa kwanza kuzaliwa, ukafuata wewe. Ndio utanijua. Naona dunia itageuka sasa. Mimi nitakuwa chini, wewe utakuwa juu. Umenisikia? Naomba uondoke. Mtu gani sio kwa akili wewe?
Ndio nakwambia hivyo sasa, ikitokea mke wangu kafa atajua ni nani sasa.
Eh? Sasa atakufa kwa mipango ya Mungu, sio mimi. No.
Nakwambia dada, dunia itashangaa juu yangu.
Mtu anafungwa kweli.
Kiasi hicho.
Eh?
Huwezi kwa mnyama kiasi hicho. Eh? Unakuwaje mnyama kiasi hicho wewe? Mazanda mjomba, nakwambia tena, uwe mamako mchawi, mamako mchawi, mamako huyu mamako shetani.
We, usinizulie kitu ambacho sijakifanya mimi wewe. Ha?
Mazanda nakwambia tena, mamako shetani. Binadamu wenye akili zake, mjomba hawezi kuwa kama hivi. Binadamu mwenye akili mjomba hawezi kuwa kama hivi. Mamako shetani yule.
Wewe, naomba uondoke nyumbani kwangu.
Wewe shetani.
Usinijazie watu.
Wewe shetani.
Naomba uondoke. Shetani ndio wewe.
Mimi nakwambia wewe shetani.
Uliotoka huko kaja hapa.
Hawezi kufanya kama hivi mjomba Mazanda, hawezi kufanya kama vile.
Shetani ndio anazurura zurura ovyo, hana akili.
Hawezi kufanya kama vile. Mtu mwenye akili timamu kabisa, mwenye kuelewa utu na binadamu ni nini, hawezi kufanya kama vile. Angalia anavyofanya mkongo Mazanda, mama kule pale shetani. Huyu shetani.
Hivi kweli wewe umri uliofikia, elimu yako yote kweli una astaghfirullah, astaghfirullah.
Mazanda mamako shetani. Huyu. Umeona? Huyo shetani. Mazanda unaishi na mama shetani.
Hebu ondoka, ondoka. Usiletee balaa zako nyumbani hapa. Ha? Mtoto hana hata akili, anadanganyana na mkewe. Hivi kuna mtu kweli anafungwa kumbukumbu? Mdogo wangu mbona ana tabia mbaya hivi jamani? Na huyo mwanamke ndo amemuingiza kabisa. Jamani. Tangu nimezaliwa sijasikia mtu kabisa eti anafungwa kumbukumbu.
Mume wangu,
Mke wangu.
nimekumbuka
Umekumbuka? Niambia, niambie mke wangu wapi wapi? Wapi?
Shangazi, sema story haraka haraka.
Niambie basi mke wako. Wapi?
kwa mama nani yule, Mama Tanongo.
Eh, mama Bananungu.
Utakuta kuna kikamba nilifunga pale.
Ndio.
Fanya haraka jamani, nimechoka mimi.
Mjomba. Mjomba, twende. Twende mjomba. Twende mjomba.